Hello mtazamaji wa Dar es Salaam Tanzanite TV, it's Mr. Izo Brooks right now. Leo hii niko na wasanii wa mziki wa kizazi kipya, anamaanisha hip hop pamoja na bongo flava ambao tuko nao hapa katika wilaya yetu hii ya Ngara, specifically Rusumo. Mkono wangu wa kulia ninaye Ngaiza MC, lakini upande wangu wa kushoto ninaye King of Star. Wote wanapatikana hapa hapa. Leo bwana, nimepata wasaa wa kupiga nao story. Tutaongea mambo mbalimbali ili tuweze kujua kwamba katika muziki kuna vitu gani, kwa sababu wao ndo wataalam bwana, watatupitisha katika chemba mbalimbali. Bwana Mr. Ngaiza, inakuwaje mshua?
Yeah. Hai bwana, kama kawa, unyama kabisa, fresh.
Mnyama kabisa, harakati sana.
Eh.
King of Star, inakuwaje mzee?
Yes, kama kawaida uko poa?
Safi kabisa.
Mm.
Bwana, nikukaribishe katika haya majadiliano au wanasema kwa lugha ya wenzetu wanasema the interview.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana.
Nikianza na upande wangu wa kulia hapa kwa Ngaiza MC, unaweza mtu akakutana na wewe leo akakuuliza kwanza dhana nzima ya muziki. Muziki yani unauchukuliaje kwa dhana nzima, yani unaweza ukamwelezaje muziki ni kitu gani?
Ah, bwana, mziki ni kama kawaida tu, watu wengi uzuri sasa hivi ishakuwa utandawazi, kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanaelewa ile ni kazi ya sanaa, lakini sasa inategemeana wewe unaichukuliaje. Hapo ndo inakuja kwa mtu mmoja mmoja, mziki anauchukuliaje. Kuna watu ambao ukimuuliza mziki atakwambia mimi na mziki nauelewa kwamba kila mtu atakayefanya mziki atakuwa anapata hela. Kuna mtu anasema mimi nafanya mziki kwa ajili ya kufikisha ujumbe sehemu fulani. Kwa hiyo mziki, lakini mwisho wa siku jibu linakuja moja, ni kazi ya sanaa ambayo unaweza ukaitumia kufikisha ujumbe kwenye jamii. Mimi naelewa hivyo kwamba ni kazi ya sanaa ambayo moja unaweza ukaitumia kama kufikisha ujumbe kwenye jamii kupitia sasa mziki unaofanya.
Okay. Kwako wewe umejikita labda katika mziki upi? Mziki wa aina gani?
Nimejikita kwenye mziki wa hip hop, na ukizungumzia hip hop misingi yake ni mziki ambao yani naweza nikakutajia msingi mmoja kwamba tusifake life. Kwa hiyo ni mziki ambao nimeuchagua kwa sababu ni maisha yangu, yani ni sehemu ya maisha yangu, kwamba unaweza ukawa unafanya hip hop, unafanya maisha yoyote hata kama ni ya chini fresh kikubwa, usifake life. Mimi nafanya hip hop naitumia kufikisha ujumbe kwenye jamii. Yeah.
Mtazamaji, huyu ni Ngaiza MC, yeye ameamua kujikita kufanya mziki wa hip hop ambao nahisi umemsikia amesema kwamba ni mziki ambao haufake life, ni mziki ambao unafikisha ujumbe moja kwa moja. Nihamie upande wangu wa kushoto hapa nipo na mwamba kweli kweli, King of Star.
Yes.
Bwana, nirejee kwako sasa. Wewe kuna mtu ambaye alikwambia kwamba bwana una kipaji fulani, una kipaji cha muziki, au safari yako ya muziki ilianzaje?
Mimi safari yangu ya muziki toka nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda sana kukariri nyimbo za wasanii. Ngoma yatoka mpya ina siku mbili nimeshaikariri tayari. Kwa hiyo hapo nikawa najitengenezea ule uzoefu wa kukaa na mashairi. Mwisho wa siku nikajikuta naweza kufanya kopi, baadaye nikajikuta nafanya ngoma yangu mwenyewe.
Kuna mtu aliwahi kukwambia kwamba una kipaji au uligundua mwenyewe?
Watu wengi waliniambia sema, japokuwa nilikuwa siamini, ila baadaye nikaja kujikuta mwenyewe nakubaliana na wanavyoniambia, lakini mwanzoni sikuweza kutambua kuwa ni kipaji, niona kama ni kawaida kama watu wengine, ila nipo weza kutunga nyimbo yangu mwenyewe ndo nikaja nikagundua kwamba kweli na kipaji.
Support ilikuwaje au vitu vya kukwamisha pengine kwenye hiyo safari yako ulivyoanza ukiwa mdogo kabisa?
Sapoti sikuwahi kubahatisha kupata sapoti, labda naweza kusema kutokana labda na mazingira. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa vitufanye tuonekane, lakini kama hujafikia vigezo hivyo vya kuweza kukutana na watu wa kusapoti, na inawezekana ikawa ni ngumu sana kupata sapoti. Kwa hiyo kwa mpaka sasa hivi sikuwahi kupata sapoti, niendelea kupambana tu mwenyewe mpaka leo hii.
Sawa. Ngaiza, tukiuzungumzia muziki wa Ngara sasa hapa tulipo, ni matumaini yangu kwamba unafahamiana na wasanii wenzako wengine wengi ambao pia inawezekana umeshawahi kufanya korabo katika baadhi ya nyimbo.
Yes. Yeah.
Leo hii mtu akija na swali kwamba unauzungumziaje muziki wa Ngara?
Kwa kweli mziki wa Ngara hapa nimekaa kweli Ngara nimekaa na Watu wengi ambao nimeshirikiana nao kwa asilimia kama 60 ni wa hii wilaya ya Ngara. Mziki wa Ngara kwa kweli tusiwe waongo, ni mgumu sana. Ni mgumu sana. Yaani ni mgumu, na ugumu wake ni kwa sababu kuna watu walishaga fight kwenye mziki hapa hapa Ngara na hawakuona yale matunda. Kwa hiyo sio wao kukata tamaa tu, mpaka na wale watu wanaowafuata wakawa wanawakatia tamaa. Ni mziki mgumu na changamoto zake naweza nikakupitisha kwenye changamoto. Unaweza ukapanga show kwamba nifanye show labda niende hata Benako, niende hata Rusumo, ukawa na matarajio makubwa kwamba bwana watu watanipokea vizuri, ukashangaa watu hawaji. Au akaja msanii hata mkubwa pia asipate watu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina wakatisha tamaa wasanii, lakini hiyo haikufanyi wewe ambaye umepanga kuingia kwenye game ukate tamaa, kwa sababu kila mtu anakuja na bahati yake, kila mtu ana upepo wake, kila mtu ana njia zake anazopita. Lakini mziki wa hapa Ngara ni mgumu, na ugumu wake siwezi kulalamikia vyombo vya habari vinajitahidi kupush, siwezi kulalamikia. Yani shida ni mazingira ya umu, yani watu hawaamini labda mziki kama ni kitu fulani kinaweza kumfikisha mtu sehemu fulani. Yani ni watu ambao hawajawa na ile hamsha hamsha. Mimi naweza nikakutajia mtu kama na jamaa wangu nimefanya naye ngoma anaitwa Jandu. Ameanza muda sana, lakini ukimsikiliza jinsi anavyoimba, staili yake ya kuandika, ni mtu ambaye alitakiwa kuwa mbali, lakini yupo hapa kwa sababu watu hawaamini kama mziki ni kitu ambacho wanaweza wakakitumia kama biashara, wakampa mkono, hawampi sapoti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinamwangusha. Kwa hiyo mtu ambaye atatoka nyuma kuingia kwenye game anaona sasa fulani amefanya nini, fulani amefanya. Huo ndio ugumu wa mziki wa Ngara.
Kwako wewe sasa katika mziki wa hip hop unaofanya, unaandika moja kwa moja au una uwezo wa kupiga freestyle na ukatembea na biti?
Mimi namshukuru Mungu, watu tumetofautiana katika kipawa. Yaani kuna mtu unapewa kipaji, mtu anaweza akawa anafanya freestyle asiwe mzuri kwenye uandishi wa nyimbo. Mtu anaweza akawa anafanya uandishi wa nyimbo, anaingia studio anaimba vizuri, ngoma inakuwa kali, ila freestyle hawezi. Lakini mwisho wa siku wote wana vipaji. Wote wana vipaji. Mimi nilichojaliwa kwa asilimia kama 50-50 kote nimebase. Naweza nikapiga freestyle panapohitajika, naweza nikaimba pia.
Mtazamaji, huyo ni Ngaiza MC na ameweza kuzungumza mambo mengi, amezungumzia pia na ameweza kutupitisha katika mziki wa Ngara kwa tathmini yake ambayo amekaa akiwa anafanya mziki katika wilaya hii, ameweza kuzungumza. Lakini Ngaiza, nikupe muda kidogo sasa ufikirie ngoma fulani au ufikirie katika mazingira haya tuliyopo kwa freestyle, takuja nikupe muda utupitishe kidogo, si ndio?
Yes. Yeah.
Nije kwako King of Star.
Yes.
Unahisi labda ni changamoto gani ambayo ni kubwa sana katika mziki wako au ufanyaji wako wa sanaa?
Mi changamoto nayoiona katika upande wangu ni kulingana pia na mazingira. Kama alivyosema jamaa hapo kwamba mashabiki wetu wa wilaya yetu ya nani, wilaya yetu ya Ngara ni kama vile hawajakuwa tayari kuchukulia kama muziki ni burudani, muziki pia ni biashara. Kuna watu ambao hawako tayari kuwekeza, unaona. Kwa hiyo muziki bana, muziki ni biashara. Acha tu unafiki, muziki ni biashara. Tunaona wenzetu wanatoka, unaona. Kwa hiyo hata kama kijitokeza mtu mmoja tu akaamua kuwekeza, lazima ataona matunda. Unaona, na watu wetu, mashabiki zetu, basi tukatie tamaa, waendelee kutusapoti. Tunajitahidi tufanye kazi nzuri ziwafikie Watanzania, wafurahi, waburudike, unaona bwana. Kwa hiyo kikubwa hapo ni support, rafiki yangu.
Okay, una freestyle au unaandika ndo unaimba?
Mimi vyote napiga basi.
Vyote unapiga. Kwa hiyo hapa leo nitegemee kupata vitu vizuri, mzani umebalance kote kote, si ndio?
Kwa hakika.
Okay, kuna ngoma zako ambazo umewahi kuandika na ukarekodi?
Yeah.
Okay, Mtanzania ambaye anakutazama hapa akitaka kuzipata hizo ngoma anazipata katika platform ipi?
Akaunti yangu ni King of Star. Nafikiri utazipata ngoma zangu zote.
Hiyo inapatikana platform ipi?
YouTube, Instagram, TikTok, kote yani.
King of Stars, si ndio?
Yeah.
Okay.
Akaunti zangu zote zinapatikana King of Star.
Basi ni kama nilivyompa muda MC Ngaiza hapa afikirie kitu ambacho anaweza akakifanya hapa. Basi nikuachie muda kidogo, alafu tumsikilize mwamba hapa. Nirudi kwako MC Ngaiza.
Yeah.
Tunaweza tukaenda tukatembea na upepo huu hapa, si ndio?
Akapela unamaanisha? Uzuri wa kapela unaweza ukapiga hata reverse moja. Uwezo wa kutunga freestyle. Mimi ngoja kabla sijaimba. Ni kuna watu wanapiga freestyle tofauti.
Ndio.
Kuna mtu anategemea biti. Yaani akishapata biti ndo anaanza kuimba. Na hiyo ndo changamoto ambayo inatukuta wasanii wa hip hop. Msanii wa hip hop unaweza ukakutana naye akapiga kapela ukasema huyu mtu hajui. Lakini mpe biti. Hapo ndo utajua anajua au hajui.
Natembea nayo vizuri.
Lakini pia kuna mtu anaweza akapiga kapela. Kapela inampa mtu nafasi ya kupata mistari mingi kwa sababu anaweza akaamua asifatishe vina, asifatishe mzani. Kwa hiyo mziki mwisho wa siku tupo kwenye interview, lakini tunaweza tukaitumia kama elimu kumuelewesha mtu ambaye yuko anataka kujua kwamba ni vitu gani, ni mbinu gani naweza nikaitumia kupata freestyle.
Yeah.
Freestyle hauzingatii vina vyote uvitaji, kwa sababu ukisema kwamba kila kitu si niende hivi niandike, kuna uandishi ule wa umeandika katikati pafanane na katikati tena mstari unaofuata kule pafanane hivi. Sasa kwenye freestyle unakuwa unazingatia tu mwishoni kule.
Kwenye unakuwa unaharibu.
Yani kwa mfano ngoja nikuonyeshe kwamba labda tumekuja kwenye interview. Yani tumekuja kwenye interview tupo na Tanzanite TV, alafu ukawa unachana kwamba kurudisha ile V inakuwa changamoto. Kwa hiyo unaona upigeje.
Yeah.
Lakini kama ulivyosema kutoa freestyle, ngoja labda nipige kidogo kwamba asubuhi naamka nikapigiwa simu na blaza akasema uko wapi, una majukumu? Nikasema hamna, nipo nimechili tu home, so nicheki vipi tu tupige story, na nikasema fresh kavipi, mimi huko nitaibuka. Na nikakumbuka ushani support, nikakumbuka, so akili ikaniruka, nikasema ngoja nimpandishie mshikaji asije akaona kama nimemdharau. Na kweli nilipofika nikakuta ameweka viti, nikasema hapa sasa kikao kina mwenyekiti, mwenyekiti ndo mimi mwenyewe, ndo ninavyochana kwenye beat, sina kapela napita na inanoma. Sikia mistari, tunajadili kuhusu mziki. Mziki vipi? Je, tunafika vipi? Watu watusapoti, watu wanatuendafia, wengine tunaonekana kama hatuna vipaji, na kweli hatuna mitaji. Mungu yeye ndo mpaji. Sisi wenyewe sio wakaji, tunataka tufike mbele. Watu pigeni kelele. Mtu pata interview mara moja, hata show kwenye nyingi tu sherehe. Sasa hata haki hatuzipati za kufanya mziki, wengine tunabebwa bebwa tu na kiki, ndio hivyo hatuambiriki, na tunataka tuwe na ngoma nyingi, sometimes waseme sisi hatushikiki. Yes, mziki nauwaza sana na kweli kipaji ninacho brother, mimi nachana sometimes, nachana kama vile na rahana, unanikuta night na chana mpaka tu usiku mchana, na nafanya mziki kwa ajili ya kupata pesa. Kipaji ninacho ndio hivyo sasa kinanitesa. Nawaza vipi nitakuja niwe kaa Kontawa kama wasanii wakubwa ambao wanaoneshana power kama Mbosso, si unasikia anatamba na ile power. Watu basi msupport mambo yawe sawa.
Oya, umetisha mwanangu. Ni hapo nilichokisikia kati ya maneno mengi, hii ndo maana ya freestyle kwamba huwezi ukakirudia kila alichokiimba mwenzako.
Yes.
Unaona? Ni hapo nachokumbuka kwa haraka haraka, nikakuta ameweka kiti. Nikafikiria hiki kikao kina mwenyekiti na mwenyekiti ndo mimi. Oya. Turudi kwa mwanangu hapa King of Star. Oya mwanangu, tunaweza tukatembea au kuna uhitaji wa biti?
Sio lazima beat, sio mzee wa mademu bwana.
Au sio? Tutembee na upepo.
Yeah. Hii ni freestyle no beat, natembea na mistari sio beat. Na mtaani kwenu sikae kuna mabinti je. Yeah. Yo, mtoto fulani hivi wa Kinyamwezi, nikikuona mwenzako nashiwa pose. Soja karibu bebu nifute machozi, maana nishalia sana nusu nipatwe na uchizi. Yeah. Amini wewe ndo wangu mama, unifariji kwenye shida na raha, nikumbatie japo sina chapa, sina kitanda hata chini ya la. Achana nao wanapenda maskendo, njoo kwangu baby nafanya vitendo.
Unyama sana, unyama.
Kadha.
Hiyo ni freestyle hapo hujaandika, si ndio?
Kazi
Mwanangu.
Naamini kabisa katika hizo verse zote mtu akikaa akitulia akaandika, akaingia studio akapiga nini?
Yeah,
Akapiga ngoma yake na kwa imekaa
kitu nakuwa unyama.
unyama.
kwenye mstari. Kingine ambacho nitaka nijue sasa kwenu nyie kwamba katika wasanii wote au Wangara ambao mnafahamiana, kuna siku mmewahi kujadili labda kuhusu kuwa na umoja ili labda mpeleke sehemu fulani? Najua kuna ofisi ya utamaduni, si ndio? Labda mnaweza mkafikisha hilo jambo lenu. Kuna siku ambayo mmekaa mkafikiria hicho kitu au ushirikiano ukoje?
Hicho kitu kipo na sio kwamba sisi tushakaa kufanya, kuna watu wamefanya pia. Hapo kuna vikundi vipo Ngara, Vya wasanii. Mimi najua vikundi viwili, kuna kikundi kinaitwa HBC ambacho sasa yumo huyo Jandu, kuna kikundi kinaitwa VIC, yupo jamaa anaitwa Dainizo. Na hizi ni vikundi, vipo vingine ambavyo vimebase na kwenye uigizaji, vipo vingi vingi, lakini sasa shida ya hivyo vikundi, watu hapa, mtu hawezi akafanya kikundi bila kuwa na mtu wa kuwashika mkono. Yaani kikundi ukisema kwamba umiliki kundi, it means mtu hao muwe na uwezo wa kupata hela ya kurekodi, muwe na uwezo wa kuwa na uwezo wa kufanya show. Sasa unaunda kundi kama hapa, labda nimeunda kundi tuko watu watatu, huyu blaza ujue anapiga mishe gani, mimi napiga mishe gani, mwisho wa siku unakuta tuna watu wanatutegemea, hilo kundi haliwezi kufika mbali. Umeona? Kwa hiyo tunaangalia kwa mfano wa watu ambao wameunda makundi na makundi yapo au yamevunjika. Kwa hiyo iko hivyo, huwezi ukaunda kundi yani uoni mazingira yakoje. Uongozi wenyewe hawajaweka misingi ya kwamba bwana tunatambua kuna wasanii moja mbili tatu, hawako hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukaunda kundi kuangalia, je, na support itaonekana? Kwa sababu kitu chochote unakifanya usipoona kama kitaniletea faida unaachana nacho.
Okay, kwa kumalizia ndio.
Hata mwaka jana nakumbuka kuna kipindi mbunge wetu wa wilaya Ngara, jimbo la Ngara, nani Ruhoro, kuna kipindi alitaka kutusapoti wasanii, aliitisha wasanii wote, tulikusanyika tukajadili namna itakavyokuwa, tukaingia studio tukaanza kazi mara moja, na alikuwa ametuahidi kuwa atatufungulia studio, sijui iliishia wapi. Kuna tulikusanyika tukarekodi, kila mtu katia verse yake, lakini mwisho siku hata ile ngoma haijatoka mpaka leo. Sijui, sijapata taarifa yoyote. Show, maandalizi ya show tulikuwa tushaanza kufanya maandalizi, lakini iliishia hewani tu. Kwa hiyo pia na viongozi wanapaswa kuingilia kati.
Kwa hiyo hiyo nao ni changamoto nyingine, si ndio?
Yeah.
Okay, kwa kumalizia sasa katika haya majadiliano, huenda Ngaiza MC pamoja na King of Star una msanii wako ambaye yani tuseme kwamba ni influence au ni role model, unatamani yani ukisikia ngoma zake huwa yani inapenya, unafikia huyu mwamba, yani una feel ile content yake anayoifanya kwamba one day na mimi na feel au nawishi kuwa kama huyu mwamba.
Yes.
Ni nani favorite musician wa kwako?
Mimi kuna jamaa anaitwa Bando MC, Shy Town Boy.
Shy Town Boy, yeah.
Yule mwamba Mnyamwezi. Ni msanii, mimi nimempenda kwa sababu ni msanii ambaye ameweza kuhama kutoka kwenye ile hip hop ngumu anaelekea kwenye ile hip hop ambayo sasa watu inasikilizika.
Laini.
Sio kwamba hizi ngumu hawezi. Ameamua kuibadilisha hip hop ili iwe na watu wengi wanaofuatilia, aweze kupata collab na wasanii wengine wa Bongo Flava wenye upepo. Kwa hiyo ndio mshikaji ambaye namsikiliza sana mimi.
Umetisha sana. King of Star, ni msanii yupi ambaye unamwadmire sana, tunaweza kusema kwamba the favorite musician for you, na kwa nini?
Yes. Kiufupi mimi kama King of Star nimekuwa nikiona msanii Diamond Platnumz yuko hivi mpaka leo hii namuona yuko hivi, lakini katika ule ufalme wake kuna akamchukua Harmonize. Nilivyomfuatilia na vingi vya kujifunza kwake, sawa, ila hisia kubwa kabisa ziko Marekani kwa Chris Brown.
Au sio?
Hapo kwenye freestyle sikia nimechana, lakini ikikaa nikatulia, Uimbaji wangu mimi ni wa mambele, sio hapa. Lakini nimejifunza kwa hawa wakati wa karibu, ila malengo ni kufikia mbele. Naye muona kabisa mbele kabisa ni Chris Brown.
Fresh mwanangu. Mtazamaji wa Dar es Salaam Tanzanite TV, ni kama nilivyokutambulisha hapo mwanzo kwamba leo nimepata wasaa wa kukutana na wasanii wawili ambaye ni Ngaiza MC pamoja na King of Star. Wote tuko nao hapa wilayani Ngara. Hapa specifically nikwambia ni Rusumo. Changamoto kubwa wameweza kueleza ni kwamba uongozi pia unatakiwa uweke sapoti yake kwa wanamuziki hawa ili uhakikishe basi wanapushi mbali na kusapoti mziki huu wa kizazi kipya. Pia wewe ambaye unawishi kuwekeza katika mziki, wamekutoa hofu na mimi nikutoe wasiwasi kwamba utakuwa hujakosea, utakuwa umefanya maamuzi sahihi na utakuwa umesaidia kupushi vipaji kwa vijana hawa wa Kitanzania. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Ezra Johnny, you may call me Izo Blocks, that's my ID.